Okay papa, merci. Maake magumu ya huku kueleze iko ngufu tu, ni vilio tiki, ni vilio tiki tu akusaka tueleze namna gani. Ukaona mimi naenje kumasemi basi tu nikulia tu, basi mtusaidie tu njo kule basi hapa tuko nalia tike.
Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, ikiwa leo tuko tarehe 2 za mwezi wa 12 2024. Sasa hivi tupo mida ya saa 2 ndo tumepata hizi habari. Ya saa 2 ndo tumepata hizi habari, lakini haya matukio yanafanyika yako yanafanyika huko maeneo ya Beni. Ya Beni ndiko kumetokea hivi, na nikaona ni vyema niweze kuwapa hizi taarifa. Mimi nimezipata hapa saa 2 ndio napata hizi data zote, lakini nilianza kuzisikia tokea usiku baada tu ya matukio pale nikapata habari ile usiku. Sasa saa hizi asubuhi ya saa 2 ndio napata sasa full confirmations ya haya mambo, nini ambacho kimeendelea. So ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV, tuko Facebook pamoja na TikTok. Ni jambo ambalo linatia huruma na ni jambo la kusikitisha sana. Naona niweze kulizungumza na mapema, ni kwamba watu 7 wamefariki usiku na wengine wengi wamepelekwa porini na waasi wa ADF NALU. Ni maeneo ya PKM huko mkoani Kivu ya Kaskazini ndani ya tarafa ya Beni. Ndio hayo yote yametokea. So ndio hivyo, hili ndio tutakwenda kulizungumza tu kidogo ili muweze kujua nini ambacho kilikuwa kinaendelea sasa hivi huko maeneo ya Beni. Pia tuweza kuongea na mtu wetu ambaye yuko Beni na tutamsikiliza nini kilitokea na anazungumza nini, na pia tutasikiliza vilio pamoja na majonzi ambayo watu wako wanapitia sasa. Kwa picha sitaonyesheni picha za hii matukio, maana ni watu wamechomwa moto. Unaona kabisa watu wamechomwa moto, nyumba zimeungua, watu kisi wameuliwa kikatili mno. So hivyo Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, tunaendeleza operation yetu ya Saidia Mzalendo. Kwa hiyo kama utaungana na Baraka1 TV kwa ajili ya kuendeleza hili gurudumu la kuwasaidia wazalendo, tafadhali sana usichoke na usikasirike. Pia ni moja kati ya kazi ambazo zinafanyika ili kuwasaidia ndugu zetu kutokana na shida ambayo wako wanapitia huko kwenye mapambano ambako wako wanapambana kwa ajili yetu. So wasiliana na sisi kupitia +243 810 317 681 ama 979 944 138. Tumia hizi namba ili uweze kuwasiliana na Baraka1 TV, na hivyo mchango wako utaweza kuwafikia wazalendo vizuri sana na bila kuwa na wasiwasi wowote ule. Hii ni Baraka1 TV. Tumepata taarifa kutoka mkoani Kivu ya Kaskazini ndani ya tarafa ya Beni ambako usiku wa jana wa kuamkia leo, ikiwa mida ya saa 4 tu usiku, waasi magaidi wa ADF waliweza kuingia ndani ya village inaitwa PKM huko maeneo ya Beni, na hivyo kuweza kufanya mauaji ya kikatili, mauaji makubwa ya kikatili na kuwachukua watu wengine wengi kuwapeleka porini. Sasa basi watu 7 ndio wameweza kufariki. Unaona hii inasikitisha sana. Hii ambayo wako wanasema sema hii ya UPDF na FARDC, Operation Shujaa. UPDF na FARDC wanatuambia, wanatupa habari, wanatupa bilan zao kwamba wame neutralize, wamewapiga, wamewafukuza, wamewamaliza, wamewafanya hivi. Mbona bado ADF wako wanaendeleza kuona ni mauaji huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini? Mbona bado wanaendeleza kuua watu? Mbona bado wanaendeleza kufanya mambo ya ajabu ajabu mpaka leo hii? ADF ambao walikuwa mterritoire ya mu province ya Ituri wanasogea sogea wanaingia sasa mterritoire ya Nord Kivu, mu province ya Nord Kivu, mterritoire ya Beni. Sasa huko wote wanaanza sasa tena wanarudisha yale yale mauaji yao ya kikatili. Yaani tu wanafika mu village, wanaanza tu fungua milango, wanachoma, wanaua, wanabeba, wanapiga, wanabaka. Donc hakuna hata umefanya kosa gani, umefanya nini, ujijuliza zako nini kinaendelea, ulikuwa zako umejilalia, umetoka kazini kwako umechoka, umefanya nini. Hayo ndio ambayo matukio yameweza kutokea jana. Uone haya mambo yanatia huruma sana na yanasikitisha. Naongea na mtu wetu ambaye yuko pale, anasema bwana, mazingira huku ni magumu sana. Mazingira huku ni magumu sana, ni Mungu tu atusaidie, yani mpaka inatia huruma. Na mimi pia siwezi kuwaonyesha hizi video na hizi pictures za hatari, maana pia ni huzuni, ni huruma, inasikitisha kabisa. Hebu tumsikilize ndugu yetu ambaye yuko huko, na ni kidogo tu atuambie nini ambacho kinaendelea, na pia tuweze kuona sasa, tuweze kusikiliza hii ujumbe ambayo iko ndani ya hii audio, lakini sitawaonyesha nani hizi image, nitawekea tu sauti muwe nasikiliza. Naam.
Okay papa, merci. Maake magumu ya huku kueleze iko ngufu tu, ni vilio tiki, ni vilio tiki twakusaka tueleze namna gani ukaona mimi naenje kumasemi basi tu nikulia tu basi mtusaidie tu njo kule basi hapa tuko nalia tiki. Okay, merci. Ilikuwa 22h saa 4 ya usiku walifika PKM territoire ya Beni, territoire ya Beni. Okay, ilikuwa saa 4 ya usiku, ilikuwa ADF NALU njo ilifika, walibeba watu 7 na watu wengi washabebwa mpori, watu 7 walikufa kabisa, na watu wengi wiko mpori washabebewa na ADF NALU. Merci sana. Bo isa kwa kwanja bila me hatuacha na wengine jo hatu ya contrôler kwanja fasi yote.
Vraiment, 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 vraiment ni vitu vya kushangaza sana. Hapa tuko niveau ya PK20, niveau ya PK20. Ile ni maiti ya mumama pale, maiti ya mumama pale. Na ni bani bali ya ni muje. Yeah? Hii nyumba wameilunguza, nyumba wameilunguza hapa kabisa. Ha. Huko droit Nyumba wamelunguza mu niveau ya PK20, huku ni danger. Wanje sasa tuko vitu nafaa control batu beba alikufa, si ni combien de personnes nje tuko tunafaa control ya kila kwenye kuilungula nyumba. Ula ni mubaba na mamake na bibi yake ndio baba akufa mu niveau ya hapa.
Naam, asante sana, asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Hiyo ndio hali ambayo iko inaendelea huko maeneo ya teritwari ya Beni, ambako ADF wameweza kufanya ukatili, unyama mmoja wa hali ya juu. So hii ni Baraka1 TV, endelea kuwa pamoja na sisi kwa taarifa nyingine na kubwa zaidi. Tukutane kwenye habari za moto ambako tutafanya uchambuzi wa taarifa hizi. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Chao chao.